Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna deacon na pastor wananiwekea ma limits,
Lakini Bwana hizo limit ataziondoa. Bwana mapenzi yake lazima itimie. Alichopanga siku ya leo lazima kikamilike kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba kuna neno ninalipenda sana. Hata wewe unaona kama limekuchokesha, lakini kwangu mimi Bwana wa majeshi ananipa ufunuo tofauti zaidi ya vile tunavyojua. Last Sunday tulisoma neno la nani? Ilikuwa ni Ayubu. Bwana akasema kwamba katika ulimwengu huu tuko katika ulimwengu ambao unatawaliwa na shetani. Yaani shetani amepewa mamlaka katika hii ulimwengu.
Sema amen haraka.
Shetani anatawala maisha yetu bila kusimama. Nataka nikwambie hautaweza bila kusimama na kumtafuta Mungu. Utabaki ukiimba baraka, lakini bado shetani anakutachaga na kusema wewe ni
Wangu. Unakuja kwa ibada unaketi hapo. Akiketi hapo pale mahala ashaketia juu, amepakatwa.
Angalia mahali umeketi, shetani amekupakata. Katika ulimwengu huu ni ulimwengu wa kitofauti, ni ulimwengu ambao Bwana aliachilia, na Mungu aliachilia kusudi wajaribiwe.
Si Mungu alituma shetani aende jaribiwa Ayubu,
Lakini Bwana wa majeshi alijua kwamba Ayubu ni mtumishi wake, anamtumikia Mungu kwa sababu amependa kumtumikia. Nataka nikwambie kwamba wakati alipofika duniani shetani alichukua kila kitu cha Ayubu, akapokea watoto wake, lakini Bwana alimpa masharti: usiguse mwili wake, usiguse roho yake. Ndio maana unateseka. Wengine wanasema afadhali
nikufe au fi.
Ni kusimama na kukanyaga kubwa kubwa tukwendanga. Ndio maana kuna vibwanga vinafanyika maishani mwetu. Unajaribu kusongea hauendi, unajaribu kuinua mkono haufiki, ukipiga step mbili mbele unaregeza step nne nyuma, unarudi zero, hauna chochote. Lakini leo nimekuletea habari njema. Baada ya anointing hii, nataka nikwambie itavunja yoko hiyo, itapasuka hiyo madhabahu inayokutachaga. Bwana majeshi vunja, Bwana majeshi ataenda kuondoa. Hautabaki jinsi ulivyo. Maisha yako Bwana atabadilisha, usemi wako Bwana atabadilisha.
Ambia jirani yako hatutatawaliwa na shetani.
So hakuna mchezo. Wakati unasema umeokoka, okoka kutoka ndani, utakuwa kama nje. Shetani akija anaona moto, akikuangalia anaona moto. Leo nataka usikie hili kutoka kwa Bwana. Bwana ameniambia nikupe ushuhuda, nikupe neno kutoka kitabu cha Isaya 49, 46 ambayo watu wamebeba mizigo, mizigo usiyoweza kutembea nayo, na inasema ya kwamba mizigo hiyo wewe mwenyewe ulitafuta huku na kule, wengine ni babu zako waliyatafuta, leo imekuwa mahangaiko maishani mwako, lakini leo nimekuletea
Akikuja hapa. My son, I'm sorry. Come here. Come here.
Nataka muangalie hawa watu wawili ambao nimewaleta katika hii madhabahu. Ndio nikupatie mfano vizuri ya kwamba jiangalie ni madhabahu gani uliyobeba ndani ya mwili wako. Angalia ulibeba wapi na wapi.
Hello. Hallelujah.
Unasumbuka na mizigo, unaingia kwa ndoa hii haisimami, unachomoka unaingia kwa ndoa hii haisimami, unaenda kwa ndoa hii haisimami, kwa sababu umechanganya madhabahu. Umebeba madhabahu ya Roni ukipeleka Ukambani, ukabeba Ukambani ikaenda kwa Roni, Roni naye ameenda kwa Mkikuyu amebeba, Mkikuyu na ameenda naye kwa nani? Baluya. Unabeba madhabahu. Nataka nikwambie ya kwamba madhabahu lazima ivunjike, ndoa yako lazima isimame. Madhabahu yote uliyoingia, madhabahu yoyote uliyojikonekti, lazima hiyo madhabahu ivunjike, lazima hiyo madhabahu ivunjike. Nataka ujiulize, katika kutoka uzaliwe na mamako, ni madhabahu ya gani ulibebana nayo? Ni madhabahu ya kabila gani ulibebana nayo? Ni wapi ulikoenda wewe ambao kuna kuhangaisha, ambao kuna kudai? Unadaiwa wewe, unadaiwa wewe, unadaiwa. Kuzimu kuna kudai. Umetembea na yule, ukatembea na yule, ukabeba madhabahu ya Kikuyu, ukabeba madhabahu ya Kichonyi, ukabeba madhabahu ya Kikamba, lakini leo inakuhangaisha. Umechanganya, hiyo inapigana na maisha yako. Wacha ujinga, tafuta Mungu. Bwana anakutafuta, Bwana anakuhitaji.
Unaona vitu haviendi. Kila mahali unapoingia unasema siko. Kila unachofanya unasema hapana. Ni kwa sababu umebeba huku na kule. Umebeba. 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 Muulize jirani yako amebeba madhabahu ya watu wangapi ndani ya mwili wako? Umebeba ya nani wewe? Umebeba ya John, umebeba ya Muta, umebeba ya nani?
Umebeba madhabahu aina gani?
Mbona kuangalia? Hiyo madhabahu tunaishusha leo.
Hiyo mizigo lazima ishuke leo. Hiyo mizigo uishushe leo. Ndoa zipate amani, ndoa zibarikiwe, ndoa zibarikiwe.
Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanisikia. Sijui kama unanisikia. Sijui kama unanisikia. Sitaki nikusumbue, nataka mtu mwepesi mwepesi. Come here, my daughter. Baba, usiwe na wasiwasi. Napeana tu mfano. Siwaunganishi. Mfano tu. Kila mmoja na hapo, kila mmoja na wake. Just an example. Nataka nikutoe mahali siku ya leo. Wewe ndugu, wewe dada, upo katika ile madhabahu. Wewe
Mtumishi wa Mungu ndani ya madhabahu hii, jiulize ni madhabahu aina gani? Ni madhabahu ya wapi ulibebana nayo? Ni ya madhabahu ya Ukambani ulibebana nayo? Madhabahu ya Ugiriamani ulibebana nayo? Madhabahu ya Baluhya ulibebana nayo? Ya Ujaluo ulibebana nayo? Mbona upate amani mahali uko? Ile madhabahu inakudai kuzimu.
Uliza jirani yako, utasimama ama utapiga nduru?
Utapata amani wapi?
Magia ameachana na Roni, ameruka kwa Felix. Roni ameachana na Magia, ameruka kwa Linet. Nataka nikuulize, huyo amebeba ya wangapi sasa hivi? Hii dakika moja tuko hapa, umebeba na madhabahu ya watu wangapi? Ujue madhabahu ya Kijaluo ina mambo yake.
Wake imebeba mizigo mizito.
Na ukumbuke, haukuanza na Mjaluo. Kuna mwingine ulianza naye. Zile madhabahu za kwao uko nazo umebeba. Wakati ukichanganya, na I want to tell you something. Nataka nikufunuo ndio ujue ni nini kinachokusumbua na uanze kuacha ujinga upigane. Walio wao wajua ni wangapi wewe.
Nataka uelewe.
Maana katika kitabu cha Isaya 46 inatuambia kwamba Nebo anainama chini, sanamu zao ziko juu ya wanyama, vitu vile ambao walivibeba huku kule vimekuwa mzigo wa kumlemea mnyama aliyochoka. Wanainama, wanajinamisha, hawawezi kutembea. Mumebeba huku na kule, umebeba madhabahu ya Kichonyi, umebeba madhabahu ya Kijibana, umebeba madhabahu ya Kigiriama, umeingia kwa Wakamba ukaonja, umeingia kwa Wajaluo ukagusa, ukasema wacha ni test. Hiyo test uliyoitesti sasa ndiyo inapigana na hiyo ndoa ulio nayo, inapigana na relationship zako ambazo hazisimami. Leo ninakuletea habari njema, lazima relationship yako isimame, lazima ndoa yako isimame, lazima amani ipatikane, maana hiyo madhabahu tunaivunja. Felix naye kitambo kutana na Magii,
Kulikuwa na Mbaluya, kulikuwa na Mkikuyu, kulikuwa na Mchonyi. Alianza na Warabai wa kwao, akaenda Kachororoni akapata Wagiriama.
Felix huyo kitambo kutane na Magii amepiga madhabahu 15, amebebana nayo. Mimi ni mwanaume, hakuna yote atakayetingisha.
Hello. Unajua ni kwa nini maisha yako yasonge mbele?
Unajua ni kwa nini uhusiano wako usongi mbele? Unajua ni kwa nini ndoa yako inakusumbua? Ni zile madhabahu ulizobebana nazo, ni wale wanaume ambao umewaliza, ni wale wanawake ambao umewaliza. Leo nakuletea habari njema, lazima utubu leo, lazima utubu, ukatae hizo madhabahu, ung'oe hizo madhabahu, na Mungu aanze na wewe.
Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Sema ni madhabahu ngapi nimeweka?
Nataka nikwambie kwamba unalia kwa ndoa, unalia nini? Unalilia nani? Wachana mchezo wewe. Angalia ni madhabahu ngapi umebebana nazo.
Wale wenye mabibi zao, hebu angaliani ni vizuri. Mgeukie yuko wapi, mpige jicho, mwambie vipi? Ulikuwa wangapi kwangu?
Amenidisappoint, ameniacha.
Utaachwa kama hujui unapigana nini. Usiombe Mungu nibariki na kuna dhabahu ambayo limesimama kwa baraka zako, limetoa macho hivi na meno hivi. Utabarikiwa aje mama? Ndoa yako itapata amani vipi? Tambua ulibebana na madhabahu aina gani? Mwambie jirani yako jitambue, acha ujinga.
Unaendelea kutia kofi.
Eti amani, nataka amani, ndoa yangu ipate amani, ndoa yangu ibarikiwe, ndoa yangu tufurahie. Utafurahia vipi na hujui unapigana na nini?
Grace, wakati ulipokutana na mwanangu ulikuwa umetoka wapi? Sema kweli.
Vitu zinakula ndoa.
You keep promise, eh? Covenant. Muleka covenant na hao wengine wote kwa sababu mapenzi ilikuwa imezidi. Mimi hata siwezi kula bila wewe. Hata sishuti bila wewe. Ukiwa hapa ndo nashuta. Mimi nitakununulia ndege. Hiyo ndege ulipewa ama ulishia kuachwa? Mimi hiyo total deed ya babu yangu nitakuletea wewe. Wanaume wanakuanga na mdomo mtamu. Wanaume mko hapa tena? Mnajua kutia vitu nini? Asali hapo kuna sukari, asali inaingizwa hapa ndani. Alafu vile wanawake wanakuanga wazuri tu, wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Unaitikia sawa.
Yaani sauti inabadilika, unakosa kujua kwamba kuna madhabahu ya Kigiriama itawekwa kwako pa.
Kule mahali imetoka labda hata babu yake ni mchawi. Hiyo madhabahu kichawi inaingizwa hapo ndani. Covenant. Dadi, madhabahu mangapi umebebana na mwanaume? Anasema we.
Wakati Mungu anatenda ni wakati ya kwamba unafunguliwa akili na mawazo, ujue unapigana na nini ili ukapate ushindi na uache upumbavu. Wengine hawajui.
Hata huyo wa kwanza alianzia hajui, namjua. Amefuatana hivi. Line. Hiyo line imeanza, imepiga cross, imeenda karudi hivi, karudi hivi, ndio ikatoka hivi. Ndio ikaanza kushika njia barabarani ikaenda.
Hiyo madhabahu lazima ivunjike.
Wale vijana ambao katika hiyo madhabahu, kuwa makini. Kabla chama cha kulia. John, not John. Bishop J. Yeye mwana amejikunja pale lakini amepiga madhabahu karibu 20. Watoto wangu ni washa. Mimi sizai mahali. Zuzu sha. Sha. Nendeni keti watumishi wa Mungu. Mungu awabariki. Haya, mketi na kutafakari. Umeconnect madhabahu mangapi mapema? Kitambo ufike kwa ufika. Madhabahu mangapi na umekula? Sema, useme watu wasikie. Useme kama una nguvu sema. Nani mwenye nguvu aseme? Hakuna mwenye nguvu. Mungu anasema kweli. Mwambie hilo neno Mungu anaachilia ufunuo tofauti baada ya tofauti. Sisi tunajua ni madhabahu yetu kina babu na nyanya. Mengine tunachanganya kina babu na nyanya, kina shangazi. Tunapambana nayo.
Madhabahu ya ukoo. Geuka uangalie nyuma, mamako alikuwa bibi wangapi kwenu? Kwa babako alikuwa bibi wangapi?
Jiulize.
Angalia ni roho gani unapigana nayo, wacha ujinga.
Mimi mume wangu akilala asubuhi ananitukunywa ndo aende kazini. Tunapigana tuwekee alama ndo tuende kazini. Kuna nini kabisa? Lakini hakuna kutoka. Tupigane, tengeneze amani, tusonge mbele. Mwambie jirani yako lazima tusonge mbele.
Watu wajinga hivi. Siniletee. Sababu usilete malalamishi hapa. Pigana. Wewe ulienda ukagusa, ukagusa. Kwenda kwa Kiremo huko ukaonja ng'ombe. Kwenda kwa Wachonyi. Onja kidogo, ukarudi kwa Wachibana, ukaonja kidogo. Kwenda kwa Wagigo, ukasema unataka maharagwe ya nazi, ukaonjeshwa. Ukaenda kwa Kamba, ukapewa asali ukakula. Do you think it is easy? Do you think I think? No.
Sasa ndio nataka ujue kwamba imekuwa mzigo wa kumlemea mnyama aliyechoka. Unainama ukiinuka uko nao.
Ni kilio tu. Uhusiano utakaoingia ni kilio. Bwana, nataka nikwambie kwamba tukimaliza hii ibada, uhusiano ambao utaingia wewe mwanamke ama wewe mwanaume, hautapigana na hizo madhabahu.
Wale ambao wako kwa ndoa, nataka nikwambie leo na kutabiria, baada ya ibada nitakapokumwagia mafuta, hiyo madhabahu itavunjika, utasimama, ndoa yako itasimama.
Unajua kuna watu tu hata anaweza kuwa mwanaume hana maneno. Ukakuta tu mwanamke ndo anachokoza tu. Ili wakosane hasira. Ama unaweza kukuta yule mwanamke hana maneno, lakini mwanaume akutafuta kitu tu ili ukosane. Yaani vitu vya kijinga kijinga. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni madhabahu gani wewe unapigana navyo, unapigana na mume wako? Mwangalie. Anainama, anainuka, anaona haya huyo. Muulize. Hawezi kwambia.
Pata ufahamu kuanzia leo, ujue ya kwamba kuna vitu katika maisha yako vinapigana na wewe.
Wewe unaona kwani mwanamke ni wewe peke yako? Wanawake wamejaa huko nje. Unaona wewe ndo mwanaume? Wanaume ni wengi kwenye mchaka huko nje. Wako wengi sana. Hata ukifika Makadara wamezaliwa. Sasa nikuulize, ni wako? Ni wako? Chana hizo laana bwana, hizo ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni laana. Labda you are just innocent. But babu yako alioa wanawake 20, wanawake 5, wanawake 10. Alafu kati ya wale watano wako ndani, kule nje kuna 10. Wale wengine ambao wanahesabu kwamba ni mabibi ni kidogo zaidi, wale waliokuwa marafiki ma girlfriend ndio wengi. Wewe nataka nikuulize, ujiulize, unabeba nini? That is curse. Na bila kujitambua utaolewa mpaka uolewe, mpaka ukiwa kaburini unaolewa. Ujue unapigana na nini? Ujue unapigana na nini? Hata maiti imewekwa hapo, wanakuwa wanalia. Huyu alikuwa ni wangu, huyu namtaka sasa hivi nipatieni. Shida. Umewekwa hapo, umelalishwa pale, unakukutwa nje. Mabibi wamekusa, wale umezaa nao huko nje kama 10, unaletewa watoto hapo. Baba yao huyu. Baba yao huyu. Wewe ambao mbibi kuolewa huwajui. Hauna habari. Nikaa nilitoa viazi kuchemsha na watoto wakikula imeisha. Ule jamaa ameenda kuzalisha mwingine. Ameenda kubebea madhabahu. Unajua ukibeba ile madhabahu anakuletea wewe. Ambie jirani yako wewe, kataa hizo madhabahu.
Ni vitu zingine si lazima upate gari ama baiskeli, lakini yaani wamekaa kwa nyumba za nyasi, yaani hata udongo wa kukandia wenyewe hawauoni. Mimi vinyumba vimejengwa vimefunikwa na nyasi, wataji mpaka chini vile kwa eh? Kanda wanachotumia, wanakata zile fito, zile miti kule msituni, inagongelewa gongelewa, inawekwa hivyo, inawekwa mkeka.
Pastor Agnes ameenda kujiingiza hapo. Wewe unatarajia wao uvune nini?
Kama mapenzi ni upofu. Wewe tutafaulu.
Hiyo madhabahu yote hiyo imebeba.
Nina umeileta kwa mwanangu madhabahu ya Marekani. Madhari anatoka anasema madhabahu ya Marekani amebeba ameleta Rabai. Sema wewe. Jitafute, anza kujitafuta sasa hivi.
Anza kujitafuta sahihi.
Nataka amani, nataka amani. Mimi peke yangu ndio niko innocent. Madhabahu mangapi ulibeba? Eh? Mangapi? Sema dhambi zako. Ulibeba ya Kisii peke yake? Ya Kisii peke yake wangapi? Eh? Sauti haitoki. Hadi ni
Leo lazima nijue umebeba nini wewe. Umeibeba kwa kiuno.
Alafu una transfer kwa watoto wako.
Kata hiyo. Kama ulihangaika wewe, babu yako alihangaika, watoto wako wasihangaike.
Sasa sijui imetoka wapi, magifti niangalie usiniambie umebeba wangapi? Usiniambie. Leo kitaumana leo. Lazima tuachiliwe ndoa zetu zipate amani. Lazima tuachiliwe tawanye kwa watoto wetu. Sema amen.
Tukatae watoto wasikataliwe, watoto wasihangaike, wasiteruke kwa mandoa.
Sijui kama mnanielewa ama naanza kuhubiri Kijibana ndo muelewe. Hiyo ndio shida, sielewi Kijibana kuongea nao ndo kazi. Ama nihubiri Kikamba abi at least uelewe. La siku nitajua Kikamba nitakipenda. Eh, Magi. Angapi umebeba wewe? Mbona kuna beba mengi sana? Sema amen.
Hii neno Bwana ameileta na sababu. Hii neno inene na wewe, na uanze kujirejelea, na uanze mwambie Mungu, nataka nianze upya.
Jirejelea. Moses, sasa hivi umebeba madhabahu mangapi? Nitajuaje mimi mamako jamani? Lakini kimulika macho. Mimi naweza kuambia wewe umebeba madhabahu mangapi? Niseme. Makini anaendelea kwa macho na nisiseme. Oh, Jesus Christ. Watu wanateseka. Watu wako Bwana wanahangaika. Watu wako wanalia, maisha yao haiendi. Na ni kwa sababu zile madhabahu za kichawi, za kiganga. Wengine kwao wazazi wao walikuwa waganga, wengine kwao wazazi wao walikuwa wachawi. Wakaja wakakutana ile spirit ya kichawi, spirit ya kiganga, spirit ya kidevil worshiper, zingine zikajoin, hii ikaumbwa ikawa kitu ya kupigana maisha ya watu wako.
Bwana, ninakuita siku ya leo, hiyo madhabahu ivunjike. Ninakwenda kuwagia mafuta watoto wako